Septemba ya 15, 2025, Jumatatu njema kabisa. Imeanza na habari ambayo sio nzuri sana kwa wanachama wa ACT Wazalendo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza kuondoa jina la Luhaga Joelson Mpina, mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, katika orodha ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jijini Dar es Salaam Septemba 15, 2025 na mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima, hatua hiyo imechukuliwa baada ya INEC kukubali pingamizi lililowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Said Johari dhidi ya uteuzi wa Mpina. Barua hiyo imesema tume katika kikao chake kilichofanyika tarehe 15 Septemba 2025 imefanya uamuzi wa mapingamizi manne yaliyowasilishwa mbele yake, ambayo mapingamizi matatu yamekataliwa na moja limekubaliwa. Mapingamizi yaliyokataliwa ni la Almas Hassan, mgombea urais kupitia chama cha NRA, dhidi ya Luhaga Joelson Mpina wa ACT Wazalendo, na la Kingunge Ngombale Mwiru, mgombea wa AAFP, dhidi ya Mpina, na pingamizi la Mpina dhidi ya uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi. INEC imeeleza kuwa kwa uamuzi huo jina la Mpina limeondolewa rasmi kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu 2025, majina yaliyobaki wakiendelea na mtifuano na mchakato wa kiuchaguzi. Tume imesisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa kifungu cha 37 cha sheria za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 na kanuni ya 22 ya kanuni ya uchaguzi wa mwaka 2025. Septemba 14, 2025, chama cha ACT Wazalendo kilitoa taarifa juu ya kupokea mapingamizi dhidi ya mgombea wao ambaye ni Luhaga Joelson Mpina. ACT ilipokea mapingamizi matatu, ambapo inasema katika fomu ya mapingamizi la mwanasheria mkuu amesema anamwekea pingamizi mgombea wa ACT Wazalendo kwa kuwa hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha rais. Maelezo ya ziada ya hoja za pingamizi hili ni uamuzi wa msajili wa vyama aliotoa akidai kuwa ndugu Luhaga Mpina hakuteuliwa na utaratibu wa kikatiba na kikanuni wa ACT Wazalendo. Pingamizi kutoka kwa mgombea wa chama cha NRA amesema amemwekea pingamizi mgombea wa ACT Wazalendo kwa kuwa Mos hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha rais, alafu pili hajadhaminiwa na chama cha siasa kugombea kiti cha rais. Pingamizi la tatu ni kutoka kwa mgombea wa chama cha AAFP ambaye amesema anamwekea pingamizi mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo kwa kuwa hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha rais au makamu wa rais, lakini pili si mwanachama wa chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa sura ya 258, na tatu hajadhaminiwa na chama cha siasa kugombea kiti cha makamu au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ACT ilieleza kuwa ina wasiwasi na mapingamizi hayo. Wako watu ambao wanashinikiza kuweza kuyafanya wakiwa wamedhamiria Mpina asigombee urais. ACT jana ilitangaza